Leo Jumapili tarehe 30 Aprili sawa na mwezi 9 mfunguo mosi. Miongoni mwa habari tulizonazo asubuhi hii:
Naishi mimi na mke wangu na watoto wa kaka zangu wawili. Maana kusema la kweli, mpaka sasa hivi pa kulala sina, maana nguo, vyombo, nini, kila kitu nimepeleka kwa majirani.
Hazipungui hekta 100 na kuendelea ambazo zimeshaathirika. Hawa wote waliovamia wataifishwe na ikiwezekana sheria ifuate mkondo wake, washtakiwe.
Na upepo mkali unadaiwa kuezua paa la nyumba huko Koani. Kwa hayo na mengine mengi, msikilizaji, na kusihi ungane nasi hadi tamati ya kipindi hiki. Serikali imejipanga vyema kuwaondosha ombaomba, huku wakiomba ushirikiano wa dhati ili kuondoa wimbi hilo hapa Zanzibar. Mwaji Khairi Kitwana ana taarifa zaidi.
Baada ya kipindi cha Mawio kuripoti taarifa ya kukithiri kwa ombaomba Zanzibar, hatimaye suala hilo limechukua sura mpya. Mawio ilipoamua kulifuatilia suala hilo ili kujua hatua zinazochukuliwa na serikali kubaini wakala wanaoleta ombaomba hao, imezungumza na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa. Akizungumza na Mawio, mkuu huyo amesema ili kuweza kufanikiwa katika mikakati ya kusimamia suala hilo ni vyema kuwepo na mashirikiano kuanzia ngazi ya jamii inayowazunguka watu hao.
Kimsingi mikakati ipo na Mheshimiwa Waziri wetu wa Tawala za Mikoa alishawapa maagizo wakuu wa wilaya, kila mkuu wa wilaya ashughulike katika autonomy yake kuhakikisha kwamba jambo la ombaomba tunaliondoa. Nachoweza kukisema kwamba tumeanza kushughulika na hilo jambo, kisha kwamba mila na silika zetu zinafuatwa. Mwanzo tumeshafanya hiyo jitihada, tuwahi kuwakamata tukawapotezea ule muda tu kwamba ili mradi wasende. Jambo hili linahitaji pia nguvu ya pamoja, kwa sababu anakaa kwa vijiji, huyo tajiri anawakodisha kwenye nyumba, ni dhahiri kwamba mashirikiano yaanze huko. Haiwezekani nyie mnawaona nyumba imejaa watu wenye ulemavu halafu unakaa kimya, huo si uzalendo. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba jambo hili linahitaji mashirikiano. Sisi kama dola tumia utaratibu wetu uliowekwa kisheria kuwadhibiti na kudhibiti hilo wimbi la ombaomba.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Mjini Magharibi, Mwajihairi Kitwana wa habari za Mawio.
Mkazi wa Kisauni Hassan Idi Mbaraka mwenye umri wa miaka 25 amefariki dunia baada ya kugongwa na gari huko Moyoni. Tujiunge na Ridhwana Hamisi kwa taarifa zaidi.
Kijana Hassan Idi Mbaraka mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Kisauni, anayesadikiwa kuwa na matatizo ya afya ya akili, inadaiwa amefariki dunia baada ya kugongwa na gari. Tukio hilo limetokea juzi majira ya saa 2 usiku eneo la Mchangamle, Muyuni, wilaya ya Kusini Unguja. Kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja, Ali Azizi Masudi, amekiri kupokea mwili wa marehemu ulivyofikishwa hospitalini hapo.
Na kweli tulipokea mwili wa marehemu anayejulikana kwa jina la Hassan Idi Mbaraka. Amepata ajali ya kugongwa na gari kutoka hospitalini majira ya saa 6 usiku, akiwa tayari ameshafariki. Mwili wake imefanyiwa uchunguzi na daktari, amepata majeraha maeneo ya kichwani pamoja na mikononi, na tayari ameshakabidhiwa kwa ndugu na jamaa zake kwa ajili ya mazishi.
Mawio amezungumza na mmoja wa mwanafamilia wa marehemu na kueleza mara ya mwisho alipoondoka nyumbani na namna alivyopata taarifa ya kifo chake.
Yeye kwa sababu anakuwa anaondoka na kurudi. Siku ya Ijumaa akaondoka asubuhi, anaenda zake Rekwe, tena akipata gari tu mwenyewe na pia anaenda sehemu anazotaka mwenyewe. Kulikuwa na maradhi yake kidogo ya akili, ilikuwa njia ya simu. Tumeambiwa kuna mtu tumefahamishwa yuko mrefu, ana begi, anakaa kimitaa Kisauni, na tukajua ndo huyo huyo Hasani, ndo tukamfuata tukamwangalia, ndiye.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Unguja, Gaudiens Felicius Kamugisha, amethibitisha tukio hilo pamoja na kutoa wito.
Ni ajali ya gari kumgonga mtembea kwa miguu na kusababisha kifo. Gari namba Z 499 MA aina ya Coaster ikitokea maeneo ya Muyuni kuelekea Mbuteni, ikiendeshwa na dereva ambaye anaitwa Salehe Kasimu, jina la Fadhili. Huyu ana miaka 26 na mkazi wa Kizimkazi Dimbani. Ilimgonga mtembea kwa miguu aliyekuwa anakatisha barabara toka upande wa kushoto kwa barabara kwenda kulia, anaitwa Hassan Idi. Mtu huyu aliyegongwa alifariki dunia na kufariki papo hapo. Gari lililosababisha ajali hiyo lilikamatwa pamoja na dereva, wanashikiliwa kwa ajili ya kuchukuliwa hatua za kisheria. Chanzo cha ajali ni dereva kutokuwa mwangalifu. Wito kwa madereva ni wazingatie sheria za usalama barabarani.
Kutoka wilaya Kusini mkoa wa Kusini Unguja, Rizwana Hamisi wa habari za Mawio.
Si hayo tu.
Upepo mkali ulioambatana na mvua unadaiwa kuiathiri nyumba ya mzee Faki Ali Ngwali na paa lote la nyumba hiyo kuezuka huko Koani. Salma Hamisi ana taarifa zaidi.
Familia ya Faki Ali Ngwali wa Koani Kibonde Maji imelazimika kuomba hifadhi kwa majirani baada ya upepo mkali uliozuka juzi kuezua paa la nyumba wanayoishi. Mawio imezungumza na mwenye nyumba na anaeleza hali ilivyokuwa.
Maana sio paa, imezuka nyumba nzima, kumepigwa upepo, nyumba nzima imeathirika, mabati mengi yamekatika katika, yamepotea. Naomba msaada kwa yoyote aliokuwa nayo nisaidie. Mimi naishi mie na mke wangu na watoto wa kaka zangu wawili. Maana kusema ule ukweli, mpaka sasa hivi pa kulala sina, maana nguo, vyombo, nini, kila kitu nimepeleka kwa majirani.
Mmoja miongoni mwa mashuhuda wa tukio hilo anaeleza athari walioipata.
Nyumba imeanguka, paa zima yote limezuka. Kwa nini? Kwa upepo mkubwa uliopiga jana ulio asubuhi, na mabati yamekatika katika, mambo ya misumari apake na magiti yote yamezuka. Naloliomba huyu bwana ndo karibuni alifunga ndoa, ndo kama nyumba ingali mpya. Sasa kama na hiyo ndo upepo uliopiga jana ni mkubwa, mvua nyingi zilionyesha, yote maji yako ndani na vitu vingi vimepandishwa kwa majirani. Kwa maana ule upepo umezua nyumba nzima ya bati, umechukua paa lote zima na majiti yake ukaleta chini.
Sheha wa shehia ya Koani Tunza Ali Shaali amekiri kutokea maafa hayo na kueleza mipango yao ya kuweza kumsaidia.
Hiyo hilo suala nalijua na pia tuko pamoja katika hilo. Tuma mjumbe wangu wa shea ende akaangalie na akanambia hali zote zilizokuwepo, na tushaandaa maandalizi maalumu ambayo yatakayokuwemo ndani ya uwezo wetu kwa ajili ya msaada wao.
Kutoka Koani Kibonde Maji, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Kiembe Samaki nako hali si shwari, maji hadi majumbani. Kulikoni? Mwandishi wetu Juma Ture anatupasha.
Wakazi wa Kiembe Samaki Mkunazi wa Pili, uvumilivu umewashinda kutokana na eneo hilo kujaa maji na kuhatarisha usalama wa nyumba na afya zao. Wakizungumza na Mawio, baadhi ya wananchi wameeleza hali ilivyo katika eneo hilo.
Changamoto yetu sisi hapa katika mtaa wetu nyuma ya Midpoint hapa kuingiliwa na maji katika majumba yetu, mpaka sasa hivi tunaona tunaathirika vikubwa sana, kwa sababu maji mengi sana yanatoka huko juu yanakuja hapa, hatutoki, nyumba zote zinazungukwa na maji, na wakati miaka mingi hapa tulikuwa sisi.
Yanasababishwa na miundombinu ya barabara. Mwanzo kulikuwa kuna mtaro unapita, sasa ule mtaro kule umezibwa pale, hapo midpoint wameweka makao kwa yale maji yote kwenda kwenye msingi, na ikigeuka na itakuja inaingia majumbani, hana flow ya zamani ilikuwa inapita kwenye msingi moja kwa moja inaelekea baharini. Huwa midpoint pamoja na market mbele yake na pana hoteli hapo, wote wameweka makazi wamefunika pale.
Athari tunayoipata ni kwamba maji yanaingia ndani ya nyumba na mvua ikizidi kidogo hakutokei vitu vya umeme, na pia maji yanatuama, ambapo ni hatari, kwa sababu tunaweza kupata malaria na magonjwa mengine ya kuambukiza kwa watoto.
Athari hii sasa hivi ni kama mwaka wa tatu tukipata hiyo, na tukapeleka taarifa mbalimbali kuomba changamoto tuweze kusaidiwa.
Wito wetu sio, tunaomba serikali tusaidie kwa hili, kwa sababu sasa adha hii sasa hivi wananchi tunaathirika namna kama.
Diwani wa wadi ya Mbweni Hafidh Ali Ramadhan amekiri kuwepo hali hiyo na ameeleza hatua alizochukua.
Wameshaniita kwa upande wangu zaidi ya mara moja, nishakwenda kuona, lakini changamoto ambayo inakabili katika eneo lile ni suala la maji ambayo yanatoka barabara kuu kuingia njia za ndani. Lakini mpaka sasa hivi kwa wakati, na bahati nzuri nilikwenda mawasiliano na mwananchi mmoja ambaye anaishi katika maeneo hayo, akatueleza kwamba wana mpango wa kuja kutengenezwa barabara tena ya airport mpaka Mnazi Mmoja. Wito wangu kwa mawasiliano kwamba kupitia hizi mvua ambazo sasa hivi zinatuathiri katika maeneo yetu, kwa tatizo hili tunawaomba sana wafike ili waone kazi ya wananchi ambayo inawakumba kwa wakati huu, ili tuweze kuwatatulia matatizo yao na wao waishi kwa amani.
Mawio imezungumza na injinia wa Wizara ya Mawasiliano, Injinia Hassan Amer Hassan amekiri kupokea ombi la madiwani wilaya Magharibi B kuhusu changamoto hiyo.
Ombi lao limeletwa, lakini tumelipokea na tunaendelea kulifanyia kazi. Tulifikirie tutalitatuaje katika huu mradi wetu wa barabara za mjini.
Tutawazingatiaje, kuwasaidieje ili tuondoe hilo kero lao, ambayo mkandarasi pamoja na mshauri elekezi consultant wanaendelea kufanya design mbalimbali za barabara zetu mitaro ili kuendelea kuwaondolea kero wananchi wa Zanzibar. Tunaambia wananchi kwa sasa wavute subira, huku tunalifanyia kazi kutafuta mbinu ya kulitekeleza.
Nikiripoti habari za Mawio kutoka Mkunazi wa Pili, wilaya Magharibi B, ni mimi Juma Ture.
Tuhitimishe kipindi chetu kwa taarifa ya kwake Amina Suleimani.
Wakaazi wa Kiwengwa Kairo wamelalamikia uharibifu unaofanywa katika msitu wa hifadhi uliopo kijijini hapo. Wakizungumza na Mawio kuhusiana na uharibifu huo, baadhi ya wakaazi wa kijiji hicho wameeleza.
Hapa sasa hivi katika sehemu ya Kiwengwa Kairo hazipungui hekta 100 na kuendelea ambazo zimeshaathirika. Hawa wote waliovamia wataifishwa na ikiwezekana sheria ifuate mkondo wake, washtakiwe. Watu wa Kairo wapo walikwisha shtakiwa kwa kuni tu, leo hii wamekuja watu from where, wamekuja kufyeka kimya.
Wanakijiji wa kijiji cha Kairo tuko sambamba na agizo la serikali kutoharibu mazingira ya msitu wa hifadhi wa jamii ya taifa, lakini uharibifu umekuwa mkubwa. Serikali isimamie.
Kuna watu wamefanya uvamizi wakaanza kukatakata maeneo na kuanza kulima.
Sheha wa shehia Kiwengwa Machano Pandu Machano amekiri kuwepo kwa hali hiyo.
Watu walianza kidogo kidogo kufyeka fyeka, lakini sasa hivi kila uchao wanazidi kuongezeka. Lakini pia stili tunapopita tumbo linatuwasha na linatuwasha kwa sababu ya uvamizi wa msitu, si hali rahisi. Pia nataka serikali kama serikali kwa kunisaidia nguvu, waleteni askari hata kama wa vikosi, je nifanye nao doria kupita na vijana wangu wa mitaani ili tulianze kulipunguza hili zoezi.
Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Shamata Shaame Hamis anafafanua zaidi kuhusiana na madai ya wananchi hao.
Hivi karibuni nimefanya ziara nyingine baada ya kupata taarifa kwamba maeneo ya Kiwengwa hifadhi zimevamiwa kwa kiwango cha juu zaidi, na tulikwenda katika maeneo mawili. Moja ni eneo ambalo linavamiwa kwa harakati za ujenzi, lakini vile vile harakati za uchimbaji wa maliasili pamoja na harakati za kilimo pamoja na ukataji wa kuni. Ni kwamba nilipokea taarifa kwamba kuna watendaji wanakata vipando vya wakulima kwa kutokana kwamba wao wamelima katika eneo la hifadhi. Baada ya kuona mazao yaliokuwemo ndani ya hifadhi, nilitoa maelekezo kwa watendaji wa Wizara ya Kilimo kupitia Idara ya Misitu, si ruhusa kukata mti wowote ambao tayari ulishapandwa kwa muda mrefu na umeshaota. Hilo ni agizo moja nilitoa, tukijua kwamba ni eneo la hifadhi, si eneo la wananchi. Taratibu za kiserikali zitafuata katika kuwaondosha wakulima waliokuwemo katika taratibu ya maeneo hayo. Lakini jambo lingine ni kwamba waliojenga na waliovamia na wao wasiendelee kufanya kingine chochote cha ziada. Tukikuta michanga imekusanywa ama vifaa vya ujenzi ambavyo vimekusanywa, nao nikatoa maelekezo usiendelee kitu cha harakati nyingine yoyote. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba hifadhi ya Kiwengwa bado ni hifadhi ya serikali na hakuna kibali chochote ambacho kimetolewa na serikali mpaka sasa hivi. Watu waendelee kufanya harakati wanazozifahamu wenyewe. Naendelea kusisitiza na kuwaomba wananchi wa Kiwengwa hawa ambao wamefika katika uvamizi, fahamu kwamba harakati wanazozifanya kama hakuna ithibati yoyote, wajue kama hawako kisheria.
Nikiripoti kutoka Kiwengwa Kairo, wilaya Kaskazini B, mimi ni Amina Suleiman wa habari za Mawio.